Kwa majina mimi naitwa Wakili Jebra Kambole, niko pamoja na Senior Counsel Mpale Mpoki na mawakili wengine mbalimbali. Tulikuwa tunawakilisha waleta maombi ambao ni watatu. Senior Counsel Mpale Mpoki alikuwa akituongoza, lakini kulikuwa kuna Dr. Rugemeleza Nshala, lakini President wa Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi na mawakili wengine. Na shauri leo lilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa na alitaja mbele ya Jaji Ntiasobela. Na kwa kuwa shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutaja na kutaka kusikilizwa kwa shauri lenyewe, kwa sababu kulikuwa kuna maombi ya kutaka kuomba moja, zuio la mahakama juu ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi, lakini pia ombi la pili ni kupata kibali kwa ajili ya kuleta maombi ya kesi ya msingi kupinga uwezo wa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Sasa mahakama kwa kuwa siku ya leo ilikuwa inakuja, upande wa serikali ulituletea majibu yake. Na katika majibu ya serikali hayo waliweka mapingamizi manne juu ya shauri hili. Na isingewezekana kupewa mapingamizi leo kuyasikiliza leo, kwa sababu tusingeweza kuwatendea haki wateja wetu, tusingeweza kuitendea haki mahakama, tusingeweza kuwatendea haki wa Tanzania. Kwa hiyo mahakama imeongeza muda kwa ajili ya kusikiliza hayo mapingamizi. Na mapingamizi yatasikilizwa siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi, ambapo itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024. Mahakama itakuja kusikiliza mapingamizi pamoja na maombi ya kupata ruhusa na zuio la TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Mapingamizi hayo ni yapi? Serikali wameweka mapingamizi manne juu ya shauri hili kuendeshwa, lakini mapingamizi matatu yanahusiana na kiapo ambacho kimeletwa kwa pamoja na waombaji. Sasa ni jukumu la mahakama kuangalia kama kiapo kiko sawa au hakiko sawa. Hiyo ni shughuli ambayo tutaifanya siku ya Jumatatu. Lakini maombi pingamizi lingine linahusiana na nafuu mbadala ambayo serikali wanasema kama tusingefungua shauri hili tungefungua shauri la kikatiba. Lakini sisi tunaona ni muhimu tukafungua shauri la namna hii, kwa sababu maamuzi ambayo tunayapinga mahakamani ni maamuzi ya Wizara ya TAMISEMI kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo ni msingi wetu kwamba siku ya Jumatatu shauri itakapokuja mahakamani tutaieleza mahakama ni kwa nini itupe ruhusa ili twende kufungua kesi ya msingi ya TAMISEMI kutosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu ambazo zinajulikana ziko wazi. Yani mtu yoyote, hata Mtanzania yoyote wa hali ya chini, hata ambaye hajasoma anaelewa ni kwa nini TAMISEMI haipaswi kusimamia uchaguzi. Ndio maana bunge lilitunga sheria kuinyang'anya TAMISEMI mamlaka ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko wazi kisheria, kimantiki na kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nafikiri tukutane Jumatatu ili tusikilize mapingamizi hayo, lakini pia na maombi ya msingi ya TAMISEMI kutosimamia uchaguzi, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na uchaguzi huru na haki, ili kuepusha nchi kuingia kwenye mgogoro wa aina yoyote ile. Ili tuwe na amani, ni lazima tuwe na uchaguzi ambao wa amani, wa huru na wa haki. Ni hayo tu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.